Yao, anamkosa Jobu, anamkosa Bacca. Ukijumlisha mapungufu yanayozungumzwa kwenye safu ya ushambuliaji, challenge kwa Gamondi kutuonyesha uziada wake. Hizi ndo nyakati, japokuwa hapa nasema hana pressure ya kufungwa kwa sababu hata Man City wamepoteza juzi goli 4 kwa chini ya Guardiola kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu. Pressure imeanza.
Yeah, kuwakosa wachezaji wako muhimu kuelekea kwenye mechi ambazo zina pressure, obviously lazima ukiwa kama kocha kuna situation itakuweka ambayo hautatamani kukaa kwenye hiyo situation. Sasa hivi yuko nafasi ya pili baada ya Simba kushinda siku ya jana, which kwake yawezekana ni kitu ambacho hatamani kiendelee kutokea. Obviously anatamani kurudi kwenye nafasi yake ya kwanza, lakini akiangalia squad yake wachezaji muhimu sana wanakosekana, kumkosa Yao Kouassi, kumkosa Ibra Bacca, kumkosa Dickson Job, wote hao kwa wakati mmoja. Obviously lazima kwenye plan zako kuna vitu vitabadilika, lakini anaenda kwenye mchezo ambao bado ana material ya kushinda. Unajua Young Africans, yes, yawezekana na wachezaji muhimu kwenye timu, lakini wapo muhimu zaidi ya wengine. Kina Pacome Zouzoua, kina Stephane Aziz Ki, hawa ndio wachezaji ambao kwangu naamini kabisa wakikosekana wao kwenye system ya Young Africans, tutaona Yanga ambayo itakuwa ina shake kwa kiasi kikubwa, because ni watu ambao wana influence mchezo kwa muda wowote ule. Ukikutana na timu iko kwenye low block, Pacome atasimama. Ukikutana na timu ambayo inacheza open football, Stephane Aziz anaweza akakuadhibu. Kwa hiyo kwangu bado naamini licha ya kwamba anawakosa baadhi ya wachezaji, lakini bado Gamondi yuko kwenye front line ya kuushinda huu mchezo wa leo. Lakini bado katika kitu ambacho na expect kwenye mchezo wa leo, natarajia kuiona Young Africans ambao hasa kwenye eneo la ulinzi ikitwist mbinu zake za kiuchezaji. Sababu Yanga inacheza kwenye high line kwa kutegemea zaidi mabeki kuwa karibu na mstari wa katikati, huku Djigui Diarra akiact kama goalkeeper ambaye ni sweeper akicheza nje ya boxi. Hii ni kwa sababu defenders wao kwa wawili, Ibra pamoja na Dickson Job, ni defenders ambao kwanza wana kasi ya kuwahi kwenye matukio na ni proactive defenders. Lakini leo kwenye backline namtegemea Bakari Nondo pamoja na Aziz Andabwile ambao kwa kiasi kikubwa hawa ni reactive defenders wanaosubiri tukio litokee ndio wao waje wafanye maamuzi. Kwa hiyo nategemea ni waone hawa leo wakicheza either kwenye mid block au karibu zaidi na goalkeeper Diarra kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba hawaruhusu nafasi nyingi kwa upande wa Tabora, kwa sababu Tabora wana uwezo wa kutumia ile mianya ambayo inaacha na wapinzani. Wana wachezaji fulani ambao wana kasi sana. Yacouba Songne, kina Offen Chikola wamejaliwa hiyo kasi, wana uwezo wa kufika. Hafu wana initiators wa mipira mirefu eneo la katikati kina Morice Chukwu ambao wanaweza kuidondosha mipira kwenye spaces. Lakini out of that tuje kwenye eneo la katikati kwenda kwenye eneo la ushambuliaji, naona Young Africans ambao watarudi kwenye rhythm ile ile ambao wamekuwa nayo kwenye siku zote wanavyocheza mechi.
Yes.